Nitakutajia majina mawili alafu uniambie unaona nini kwa watu, yaani kitu gani kinakuja kichwani kwako ukisikia hayo majina.
Mm. Mm.
Koi Mzungu.
Kwa Mzungu
Yaani unawaza nini kuhusiana, ukishasikia tu hilo jina, yani unawaza nini kichwani kwako?
ni mtu ambaye amefanya stand up comedian kuwa biashara, yani stand up comedy, sanaa ya ucheshi kuwa biashara. Ameweza, yani amefanikiwa kwenye hiyo, yani sana. Yani ukiangalia jinsi anavyovua shati, anavyojichora, mimi mwenyewe nakuwa natamani kuvua shati sema kitambi, lakini yeye anajichora kabisa, anatoka anaita watu na nini, yani ameweza kuifanya sanaa ya ucheshi kuwa biashara.
Okay.
Hilo amefanikiwa kabisa.
Queen Mena.
Nani?
Queen Mena.
Ah, huyo no comment.
Hilo lina ukakasi.
Ah, no, hiyo ni nimesema hiyo ni no comment tu kwa baadaye mechi.
Kwa nini MC Pilipili umekuwa ni mgumu sana kuwa unajibu maswali kuhusiana na mwanamke wako?
Ah, sasa kwa sababu ile sio sanaa yenyewe, yani sio kazi ya hiyo.
Sio sana yenyewe.
Nasema ile tutaiweka kidogo kwenye nanilie, itafanya nani?
Huoni kama ni fursa, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wanatumia majina ya wanawake walionao kwa ajili ya kuwapush kwenye sanaa. Wewe hujaliona hili au ulishafanya hivyo ukaona lina madhara kwako?
Amna. Mimi niliona tu kwamba ya moja kati ya kitu kikubwa na kizuri especially kwa mwaka huu, tuongelee tu kazi
Kazi tu.
ile no comment tu.
Gugumizi sana.